Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na leo ikiwa ni Julai 15 mwaka 2023. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, ninakualika uwepo wako uende pamoja nasi, ukatufundishe kulielewa neno lako, na Roho yako Mtakatifu akaliweke neno hili ndani yetu katika jina la Yesu Kristo. Amina. Somo la leo linasema Mwasisi Aliyekufa. Hili ni somo lilojengeka katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 26 na ile aya ya 39. Neno la Mungu linasema, kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Getsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Shetani kwa njia ya majaribu yake makali aliutesa moyo wa Yesu. Mwokozi hakuweza kuona ng'ambo ya kaburi. Tumaini halikuweza kumpatia uhakika wa ufufuo ambapo angetoka kaburini akiwa mshindi, au kumpa uhakika wa kafara yake kukubaliwa na Baba yake. Aliogopa kuwa dhambi ilikuwa mbaya kwa Mungu kiasi kwamba kutengana kwao kungekuwa kwa milele. Kristo alihisi maumivu ambayo mwenye dhambi atahisi wakati rehema itakapokuwa haipo tena kuwaombea wanadamu wenye hatia. Ilikuwa uzito wa dhambi ulioleta ghadhabu ya Baba juu yake kama mbadala wa mwanadamu, ambao ulikifanya kikombe alichokunywa kiwe kichungu zaidi na kuuvunja moyo wa mwana wa Mungu. Kwa mshangao, malaika walishuhudia Mwokozi akikata tamaa kwa uchungu. Majeshi ya mbinguni yalifunika nyuso zao wasione tukio hilo. Viumbe vya asili vilionyesha huruma yao kwa mwasisi wao aliyekuwa anakufa. Jua lilikataa kuangalia mandhari ile ya kutisha. Miale yake kamili yenye mwanga mkali ilikuwa ikiangazia dunia wakati wa mchana, ambapo kwa ghafla ilionekana kutoweka kwa ghafla. Giza totoro kama sanda nyeusi liligubika msalaba. Palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Kulikuwa hakuna kupatwa kwa jua au chanzo kingine cha giza hili, ambalo lilikuwa nene kama giza la usiku wa manane, usiokuwa na mwezi au nyota. Ilikuwa ushuhuda wa kimuujiza uliotolewa na Mungu ili imani ya vizazi vijavyo iweze kuimarishwa. Katika giza lile nene, uwepo wa Mungu ulikuwa umefichwa. Mungu hutumia giza kama hema lake na huficha utukufu wake ili macho ya kibinadamu yasimuone. Mungu na malaika wake watakatifu walikuwa kando kando ya msalaba. Baba alikuwa pamoja na mwanaye. Hata hivyo, uwepo wake ulikuwa umefichwa. Ikiwa utukufu wake ungeangaza kutoka katika wingu, kila mwanadamu aliyekuwa akiangalia angekufa. Na katika saa ile ya kutisha, Kristo hakutakiwa kufarijiwa kwa uwepo wa Baba yake. Alikanyaga shinikizo la mvinyo peke yake, na miongoni mwa watu hakuna hata mmoja aliyekuwa naye. Kwa kutumia lile giza nene, Mungu alifunika uchungu wa mwisho wa kibinadamu wa mwanaye. Wote waliomwona Kristo katika mateso yake walishawishika na kuamini kuwa alikuwa na asili ya uungu. Uso wake mara tu ulipoonwa na wanadamu haukusahaulika kamwe, kama vile uso wa Kaini ulivyoonesha hatia ya muuaji. Hivyo ndivyo uso wa Kristo ulivyofunua utakatifu, utulivu na ukarimu, sura ya Mungu. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, ni kwa njia zipi uumbaji hulilia siku ya kufa kwa Yesu? Na kwa nukta hiyo, mpendwa mfuatiliaji wa masomo ya Kesha la Asubuhi, ndio mwisho wa kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Mungu akubariki sana.